Assalamu alaikum, habari zenu? Karibuni tena katika chaneli yangu ya mapishi Najla's Kitchen. Na leo basi nimeungana pamoja na YouTuber mwenzangu Husna Laltia. Mimi nimewaandalia upishi wa mkate wa sinia, naye Husna Laltia amewaandalia upishi wa chapati tamu na laini kama hizo mnazoziona hapo katika video. Na link ya pishi lake hilo zuri nitaweka hapo chini katika description box. Na kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, tafadhali na kuomba usiache kusubscribe pamoja na kulike na kuacha comment yako nzuri hapo chini, kwani ninahitaji support yenu sana. Karibuni sana tujifunze jikoni kwangu. Moja kwa moja tukianza na pishi letu hili la mkate wa sinia, utahitaji mchele. Mie nimepima mchele vikombe 2 na nikauosha vizuri na kuroweka usiku kucha. Pia utahitaji na iliki kiasi chako, zangu sikuziponda. Pia utahitaji na sukari, nimepima kikombe kimoja, na kikombe cha tui ni sawasawa pamoja na kikombe cha mchele, ila nimezidisha tui nusu kikombe. Na uhakikishe kuwa unatumia tui peke yake, usitumie maji. Pia utahitaji na hamira kijiko kimoja chakula. Katika blender yako utaendelea na kuweka mchele wako. Mie nimesaga kwa awamu tatu kwani blender yangu haina nguvu ya kusaga vitu vingi. Utaendelea kuweka mchele wako, na baada ya kuweka mchele utafuatilia na kuweka sukari yako kiasi, kwani sukari itakayobaki tutaendelea na kusaga mchele uliobakia. Basi na baada ya kuweka sukari yako utafuatilia na kuweka tui lako kiasi tu. Pia utafuatilia na kuweka hamira kijiko cha chai kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya hapo basi utausaga mchanganyiko wako mpaka ulainike vizuri. Basi na baada ya kusaga mchanganyiko wako unafaa uwe kama huo hapo. Uhakikishe kuwa mchele wako wote umesagika vizuri na mchanganyiko wako unafaa uwe mzito kama huo hapo. Weka mchanganyiko wako katika bakuli kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Na baada ya kuweka mchanganyiko wako katika bakuli, utaufinika mchanganyiko wako na kuuacha umuke kiasi cha nusu saa. Kama unavyoona size ya mkate wako unafaa uwe kama huo hapo. Ufinike basi na uache umuke kiasi cha nusu saa. Basi na baada ya nusu saa utaufungua mchanganyiko wako na kuangalia kama umeshaumuka. Na ukiwa umeshaumuka basi utachukua kijiko chako na utakoroga kama hivyo hapo katika video ili kutoa hewa iliyoingia katika mchanganyiko wako wa mchele. Sasa basi utaendelea na kuinjika sufuria yako jikoni na utaacha ipate moto kiasi. Na baada ya kupata moto sufuria yako utafuatilia na kuweka mafuta ya kula robo kikombe, na utayaacha mafuta yako yapate moto sana kabla ya kuweka mchanganyiko wako wa mkate. Basi na baada ya sufuria yako kupata moto vizuri kama mnavyoona hapo, nimeweka mchanganyiko wangu na ukatokota, hivyo ndivyo inafaa iwe. Endelea na kuweka mchanganyiko wako wote kama hivyo mnavyoona hapo katika video, na utaufinika na utapunguza moto wako. Utauacha mkate wako upikike katika moto mdogo mdogo kama hivyo mnavyoona hapo katika video. Basi na baada ya nusu saa mkate wetu unakuwa umeshapikika vizuri kama mnavyouona. Sasa basi tutaenda kuweka katika grill ili upate kala ya juu, na ikiwa utatumia mkaa basi ni bora zaidi. Kama mnavyoona basi nimeshautoa mkate wangu katika grill na umekuwa na kala nzuri na unavutia sana kama mnavyoona. Basi nitaendelea na kuiweka sufuria yangu katika maji ili mkate upate kutoka vizuri. Na ikiwa hauna haraka nao basi unaweza ukauacha ukapoa wenyewe. Na kama mnavyoona basi nimeshautoa mkate wetu katika sufuria yetu na mashallah umekuwa mzuri sana, ila mimi nilikuwa na hamu ya kuukata mapema. Nimekimbilia kuukata mkate wangu, ndo maana Ukakatika kama huo hapo hivyo, lakini ni ulikuwa mzuri sana na ni mtamu sana mkate huu. Tafadhali na kuomba na wewe ujaribu nyumbani kwako. Unaendana sana kwa nyama kavu ama chai yako ya maziwa. Na tafadhali na kuomba utakapotoa mkate wako jikoni usubirie upoe vizuri, usiwe na haraka kama mimi, kwani utakatika katika vibaya. Asanteni sana kwa kutazama video yangu. Kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, basi tafadhali na kuomba usiache kusubscribe na kulike na kuacha comment yako hapo chini. Na pia tafadhali na kuomba usiache kwenda kuangalia video ya chapati katika channel ya Husna Laltia, na link ya pishi lake hilo zuri nitaweka hapo chini katika description box. Asanteni tena na kwaherini, nawatakia saum makbul.